Karibu katika kusikiliza lesoni kwa njia ya sauti, na somo hili ni somo la pili ambalo lina kichwa kinachosema wakati wa majaliwa. Fungu la kukariri. Kisha nikaona natazama wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano mwanadamu, mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake, na katika mkono wake mundu mkali. Na malaika mwingine akatoka katika hekalu akimlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, tia mundu wako ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Ufunuo 14 fungu la 14 na la 15. Mungu daima amesema na watu wake akiwapa kweli zozote muhimu walizozihitaji kusikia kwa wakati husika. Tangu onyo kuhusu gharika katika Mwanzo 6 fungu la 7 hadi ujio wa kwanza wa Yesu katika Danieli 9 fungu la 24 hadi 27 hadi hukumu ya upelelezi katika Danieli 7 fungu la 9 na la 10 na Danieli 8 fungu la 14 hadi matukio ya mwisho kabla ya Kristo kurudi, Ufunuo 12 hadi 14. Mungu amesema nasi. Katika siku hizi za mwisho za historia ya mwanadamu, ametuma ujumbe maalum kwa ulimwengu na kwa watu wake uliokusudiwa kushughulikia hitaji la sasa. Anautazama ujumbe huu kama uliobebwa na malaika watatu wakiruka katikati ya mbingu, wakiwa na ujumbe wao muhimu wa haraka na wa wakati wa mwisho kwa ulimwengu wote. Ujumbe wa malaika watatu ni ujumbe wa mwisho wa Yesu wa rehema, wito unaotuongoza kutoka katika kuitumaini haki yetu wenyewe hadi kutumainia haki ya Yesu kwa kutuhesabia haki, kututakasa na mwisho wa wakati kututukuza. Kama kawaida, ingawa ni lazima tumchague Kristo, kujisalimisha kwake na kumtii, na chaguzi tunazozifanya sasa kwa hakika zitaathiri chaguzi tunazofanya katika pambano la mwisho mbele yetu. Hivyo sasa ni wakati wa kujiandaa. Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Aprili 8. Jumapili, chaguzi za milele. Ufunuo 14 ni ujumbe wa mwisho wa Yesu wa rehema kwa dunia iliyoanguka na kuasi, ambayo kwa takribani miaka 6,000 imezama katika dhambi na uovu. Itakuja siku ambayo kila mwanadamu katika sayari ya dunia atafanya uamuzi wake wa mwisho usioweza kubatilishwa, ama kwa upande wa au kinyume cha Yesu. Ujumbe wa ufunuo wa haki ya Kristo inayotukomboa katika hukumu ya dhambi na pia mvuto wa dhambi katika maisha yetu utatoa mwangwi na kuurudia duniani kote. Soma Mathayo 24 fungu la 14 na uilinganishe na Ufunuo 14 fungu la 6. Ni ahadi gani Yesu aliwapa wanafunzi wake kuhusu kuenea kwa Injili ulimwenguni pote kabla tu ya kurudi kwake? Imeandikwa, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Imeandikwa, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu akiwa na Injili ya milele, awahubirie hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Ahadi ya Yesu kwamba habari njema ya ufalme itapaswa ihubiriwe katika ulimwengu wote, iliyotolewa katika Mathayo 24 fungu la 14, inapata utimilifu wake wa mwisho katika ujumbe wa mwisho wa Kristo katika Ufunuo 14 fungu la 6, unaosema kwamba Injili inatangazwa kwa kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Mara tatu katika Ufunuo 22 Yesu anasema kwamba anakuja upesi katika Ufunuo 22 fungu la 7 na 12 na 20.
Katika muktadha wa kurudi kwake upesi, Bwana wetu anaongezea, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Ufunuo 22 fungu la 11. Ufunuo inahamia kwenye kilele kimoja adhimu ambapo kila mtu anaongozwa kuamua kuwa upande wa au kinyume cha Kristo. Bila shaka, kila siku kwa chaguzi zetu, hata katika kile kinachoitwa vitu vidogo, tunachagua ama kuwa upande wa au kuwa kinyume cha Yesu. Haiwezekani kwamba mtu mara kwa mara anafanya chaguzi zisizo sahihi katika maisha yake sasa kwa ghafla katika pambano la mwisho awe upande wa Yesu, hasa wakati nguvu ya ulimwengu wote mwovu iko kinyume chao. Sasa leo na kila siku lazima tuchague kuwa waaminifu kwa Kristo na kwa amri zake, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, kama Yohana wa kwanza 3 fungu la 5 fungu la 3 inavyosema. Kama Ellen G. White anavyosema, Yesu habadili tabia wakati wa kuja kwake. Kazi ya mabadiliko lazima ifanyike sasa. Maisha yetu ya kila siku yanaamua hatima yetu. Last Day Events, ukurasa wa 295. Mungu anachongaje tabia zetu? Anatumia njia gani ili tuweze kukua katika neema? Tunaweza kufanya nini ili kumruhusu kikamilifu Roho Mtakatifu atubadilishe tuwe zaidi kama Yesu? Jumatatu, Mwana wa Adam anarudi. Ufunuo 14 ina mafungu muhimu kuhusiana na ujumbe wa Bwana wa siku za mwisho kwa watu wake na kwa ulimwengu. Kiini cha hayo yote ni marejeo ya Yesu, utimilifu wa ahadi yake kwamba mtamuona Mwana wa Adam ameketi mkono wa kuume wa Mungu akija na mawingu ya mbinguni, kama ilivyoandikwa katika Marko 14 fungu la 62. Soma Ufunuo 14 fungu la 14. Ni cheo gani kinatumika kumweleza Yesu anaporudi duniani? Kwa nini unadhani Yohana anatumia cheo hiki kwa Yesu? Imeandikwa, kisha nikaona na tazama wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwanadamu, mwenye taji la dhahabu juu ya kichwa chake, na katika mkono wake mundu mkali. Yesu alitumia neno mwana wa Adam kujirejelea mwenyewe mara 82 katika vitabu vya Injili. Kulikuwa ni moja ya vyeo vyake alivyopenda sana. Alikitumia kama udhihirisho wa upendo wa kujihusisha nasi. Yeye ni Mwokozi anayetuelewa, amepitia uzoefu wetu wa majaribu na amepitia maonjo yetu. Yeye ni mwana wa Adam ambaye anarudi kutupeleka nyumbani. Yesu anayekuja kwa ajili yetu ndiye Yesu yule yule aliyeishi kati yetu. Yeye anastahili kutukomboa kwa sababu alifanyika mmoja wetu, walakini kama mmoja wetu alikutana na ghadhabu kamili ya majaribu ya Shetani, na ndivyo alikuwa mshindi. Tunajifunza nini kutoka kwa mafungu yafuatayo ya Biblia katika Mathayo kuhusu Yesu mwana wa Adamu? Katika kitabu cha Mathayo 16 fungu la 27. Mathayo 16 fungu la 27, neno la Mungu linasema, kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Lakini pia Mathayo 24 fungu la 27 na 30, neno la Mungu limeandikwa, kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Lakini pia fungu la 30, ndipo itakapoonekana ishara Yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Lakini pia katika kitabu cha Mathayo 25 fungu la 31 na 32 neno la Mungu limeandikwa, hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake. 32 Na mataifa yote yatakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Angalia baadhi ya vipengele katika vifungu hivi. Moja, Yesu mwana wa Adamu anakuja katika utukufu pamoja na malaika wake. Mbili, atawatenganisha kondoo na mbuzi, kimsingi hukumu. Na tatu, hatima ya mataifa na wanadamu wote itaamuliwa milele. Fikiria istihari mwana wa Adamu na inachosema kuhusu binadamu wa Kristo. Ingawa ni Mungu, alifanyika mmoja wetu kama sisi tu, lakini tofauti na sisi hakutenda dhambi. Ni tumaini gani la ajabu hili linakupa kwa habari ya moja, kujua upendo wa Mungu kwa ajili yetu; mbili, kujua kwamba anaweza kuhusiana na mapambano yako na kukupa ushindi dhidi yake. Jumanne, hukumu ya mbinguni. Hukumu ya mbinguni. Hicho ndicho kichwa cha somo katika siku ya Jumanne. Anasema soma Ufunuo 14 fungu la 14 na Matendo ya Mitume 1 fungu la 9 hadi 11. Unagundua ufafani gani? Ufunuo 14 fungu la 14, neno la Mungu linasema, kisha nikaona natazama wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwanadamu, mwenye taji la dhahabu juu ya kichwa chake, na katika mkono wake mundu mkali. Lakini pia kitabu cha Matendo ya Mitume 1 fungu la 9 hadi 11, neno la Mungu limeandikwa, akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Yohana anasema, nikaona natazama wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwana wa Adamu, katika Ufunuo 14 fungu la 14. Yesu alipopaa mbinguni, Luka anaandika katika Matendo 1 fungu la 9 kwamba wanafunzi wake waliposimama wakitazama mbinguni, walipokuwa wakitazama, Yesu akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Yesu alipanda katika wingu la malaika, naye atarudi kwa wingu la malaika. Kisha malaika wakatangaza kwa wanafunzi waliostaajabu katika Matendo 1 fungu la 11, huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Kuna ukweli wa kiungu uliofungamana na kifungu hiki ambao unaweza usiwe dhahiri. Huyu Yesu mwana wa Adamu, yule aliyetembea katika mitaa yenye vumbi ya Nazareti, aliyehudumu katika mitaa ya Yerusalemu iliyojaa watu, akaponya wagonjwa katika vijiji vya Israeli na kuhubiri kando ya milima ya Galilaya, yeye yenye nyasi anakuja tena. Mwana wa Adamu pia anatajwa kuhusiana na hukumu katika Daniel 7. Ukifungua katika kitabu cha Daniel 7 fungu la 9, lakini pia fungu la 10, fungu la 13 na pia fungu la 14.
Tunaweza tukasoma hapa Daniel 7 fungu la 9 imeandikwa, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao. Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake. Maelfu wakamtumikia na mamilioni wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Nikatazama wakati huo, kwa sababu ya sauti ya yale maneno makubwa aliyoyasema ile pembe, nilitazama hata mnyama yule akauawa, mwili wake ukaharibiwa, akatolewa ateketezwe kwa moto. Na kwa habari za wale wanyama wengine, walinyang'anywa mamlaka yao, lakini maisha yao yalidumishwa kwa wakati na majira. Nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbinguni, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme. Katika Daniel 7 fungu la 9 na la 10, Daniel anatazama kuketi kwa mahakama ya mbinguni pamoja na 10,000 mara 10,000 ya malaika. Viumbe wa mbinguni wamekizunguka kiti cha enzi, hukumu imewekwa na mbele ya ulimwengu. Katika Daniel 7:13 na 14, mwana wa Adamu anamkaribia mzee wa siku. Baba naye anaupokea ufalme wake wa milele. Hukumu inadhihirisha mbele ya ulimwengu mzima kwamba Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wamefanya kila liwezekanalo kuwaokoa wanadamu wote. Hukumu hii haiwathibitishi watakatifu tu, bali na tabia ya Mungu mwenyewe dhidi ya mashtaka ya uongo ya Shetani. Fikiria juu ya ukweli kwamba maisha yako yote yatachunguzwa mbele za Mungu. Tumaini lako pekee ni lipi? Basi wakati hili likitokea? Jumatano, taji ya mshindi. Yohana anamwelezea Yesu kama mwana wa Adamu aliye na taji ya dhahabu kichwani pake na katika mkono wake mundu mkali. Katika Ufunuo 14 fungu la 14. Neno la taji ni Stephanos, ni taji ya ushindi. Wakati mwanariadha aliposhinda katika shindano muhimu, alipewa Stephanos, taji ya heshima na utukufu ya ushindi. Wakati fulani Yesu alivaa taji ya miiba iliyowakilisha aibu na kejeli. Kuna wakati alidharauliwa na kukataliwa na watu, alitukanwa, kudhihakiwa, kutemewa mate, kupigwa na kuchapwa mijeledi. Lakini sasa anavaa taji ya utukufu na kuja tena, lakini sasa kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Soma Ufunuo 14 fungu la 15 na Marko 4 fungu la 26 hadi 29. Unaona ufanani gani kati ya aya hizi? Zote zinazungumzia nini? Ufunuo 14 fungu la 15 imeandikwa, na malaika mwingine akatoka katika hekalu akimlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, tia mundu wako ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Lakini pia Marko 4 fungu la 26 hadi 29. Marko 4 fungu la 26 hadi 29 imeandikwa, akasema, ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi, akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua, asivyojua yeye. Maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke. Hata matunda yakiiva, mara atapeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika. Malaika anatoka mbele za Mungu katika utukufu na hekalu. Mungu anamtazama malaika na kusema, wakati umefika, mavuno yameiva. Anamtazama malaika na kusema, wakati umefika, mavuno yameiva kabisa. Malaika anaruka kutoka hekaluni kwenda kwa Yesu na kusema kwa sauti kuu, wakati umefika, mavuno yameiva, nenda ukawachukue watoto wako na kuwaleta nyumbani. Yesu anatumia tena na tena mifano ya kilimo katika Agano Jipya. Katika matukio zaidi ya moja, anatumia ishara ya mavuno yaliyokomaa ili kuonyesha ukuaji wa mbegu ya Injili katika maisha ya watu wake. Kuota kwa mbegu huwakilisha mwanzo wa maisha ya kiroho na ukuaji wa mmea ni mfano mzuri wa ukuaji wa Kikristo. Kama katika asili, kadhalika katika neema, hakuwezi kuwa na maisha bila ukuaji. Mmea lazima ama ukue au ufe. Kama ukuaji wake ulivyo na kimya na usiotambulika, lakini unaendelea, ndivyo ulivyo ukuaji wa maisha ya Kikristo. Katika kila hatua ya ukuaji, maisha yetu yanaweza kuwa makamilifu, lakini ikiwa kusudi la Mungu kwetu linatimizwa, kutakuwa na ukuaji endelevu. Utakaso ni kazi ya maisha yote. Kadiri fursa zetu zinavyoongezeka, uzoefu wetu utapanuka na ujuzi wetu utaongezeka. Ellen G. White, Christ's Object Lesson, ukurasa wa 65 na 66. Kuiva kwa nafaka ya dhahabu kunawakilisha wale wote wanaobadilishwa kwa neema, kuhimizwa na upendo na kuishi maisha ya utiifu kwa ajili ya utukufu wa jina la Kristo. Mioyo yao ina upatanifu na moyo wa Yesu, na chote watakacho ndicho atakacho. Unaelewaje kauli ya Ellen G. White kwamba katika kila hatua ya ukuaji maisha yetu yanaweza kuwa makamilifu? Hilo linamaanisha nini hasa tunapoweza kuyaona makosa yetu na tabia zetu zenye kasoro? Sasa Alhamisi, kila mbegu hutoa mavuno. Katika Ufunuo 14 kuna mavuno ya aina mbili: mavuno ya nafaka ya dhahabu na yanawakilisha wenye haki, na mavuno ya zabibu zilizojaa damu yanawakilisha wasio haki na waliopotea. Mavuno yote yameiva kabisa, kila mbegu iliyopandwa imekomaa kabisa. Soma Ufunuo 14 fungu la 17 hadi 20. Kirai shinikizo hilo kubwa la ghadhabu ya Mungu kinamaanisha nini? Tazama pia Ufunuo 14 fungu la 10, Ufunuo 15 fungu la kwanza na Ufunuo 16 fungu la kwanza. Ufunuo 14 fungu la 17 hadi 20, neno la Mungu limeandikwa kama ifuatavyo: Kisha malaika mwingine akatoka katika lile hekalu lililoko mbinguni, yeye naye ana mundu mkali. Na malaika mwingine akatoka katika ile madhabahu, yule mwenye mamlaka juu ya moto, naye akamlilia kwa sauti kuu yule mwenye mundu mkali akisema, tia mundu wako mkali ukachume vichara vya mzabibu wa nchi, maana dhabibu zake zimeiva sana. Na malaika yule akatupa mundu wake hata chini, akauchuma mzabibu wa nchi, akazitupa dhabibu katika shinikizo hilo kwa ghadhabu ya Mungu. Shinikizo lile likakanyagwa nje ya mji, damu ikatoka katika shinikizo mpaka kwenye hatamu za farasi kama mwendo wa maili 200. Ufunuo 14 fungu la 10. Yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya Mwanakondoo. Ufunuo 15 fungu la kwanza imeandikwa, kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia. Lakini pia Ufunuo 16 fungu la kwanza imeandikwa, nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, nendeni mkayamwage yale mabakuli saba ya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Malaika mwingine akatoka katika ile madhabahu, yule mwenye mamlaka juu ya moto, kama ilivyoandikwa katika Ufunuo 14 fungu la 18. Huyu ni malaika ambaye anaamuru moto wa hukumu ya Mungu ya mwisho. Mavuno yameiva, dhambi imefikia kikomo chake, uasi umevuka mpaka wa huruma ya Mungu. Kadiri mambo yalivyokuwa maovu na mabaya, yatazidi kuwa mabaya zaidi kabla ya kufika mwisho. Mungu mwenye upendo amefanya kila kitu anachoweza kutufanyia, kilichojumuisha kujitoa wenyewe msalabani kama dhabihu kwa ajili ya dhambi yetu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye, kama ilivyoandikwa katika Wakorintho wa pili 5 fungu la 21. Mungu angefanya nini zaidi ya msalaba huo? Hakuna zaidi neema inayoweza kufanya ili kuwakomboa wale ambao daima walimkataa Roho Mtakatifu. Huu hapa ni ujumbe wa haraka wa kiunabii wa Ufunuo 14. Kila mbegu imevunwa, nafaka imeiva kabisa, na dhabibu zimeiva kabisa, na upendo mbele ya ulimwengu. Watoto wa yule mwovu wanadhihirisha uchoyo, tamaa, wivu na chuki. Tabia ya Yesu inadhihirishwa katika kundi moja na tabia ya shetani katika lingine. Ulimwengu utaona kwa watu wa Mungu ufunuo wa haki ambao huenda hakuna kizazi kabla kimewahi kushuhudia. Tofauti na haki ya Kristo iliyodhihirishwa ndani ya watu wake, ulimwengu utaona matokeo kamili ya uasi dhidi ya Mungu. Ufisadi, uovu, dhambi na uasi wa sheria vitadhihirika kikamilifu mbele ya wanadamu na malaika. Tofauti kati ya wema na uovu, mema na mabaya, utii na uasi vitadhihirika kwa ulimwengu mzima, kwa wanadamu na mamlaka na malaika pia. Unawezaje kutambua vizuri zaidi tofauti kati ya mema na mabaya? Kwa nini ni muhimu tufanye hivyo? Tazama kitabu cha Waebrania 5 fungu la 14. Imeandikwa, lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoeshwa kupambanua mema na mabaya. Ijumaa, kujifunza zaidi. Ni sheria ya kiakili na asili ya kiroho kuwa kwa kutazama tunabadilika. Akili polepole inabadilika na kupatana na mambo ambayo imeruhusiwa kuyatafakari. Inajiunga na kile ambacho imezoea kukipenda na kukiheshimu. Mwanadamu hawezi kuinuka juu zaidi kuliko kiwango cha usafi au wema au ukweli. Ikiwa nafsi ndiyo kitu cha juu sana kwake, hatainuka juu zaidi ya kitu ambacho kiko juu ya nafsi yake. Badala yake atakuwa kila wakati akifikiria kuzama chini na chini zaidi. Ni neema ya Mungu pekee iliyo na nguvu ya kumwinua mwanadamu. Akiachwa peke yake, njia yake lazima ielekee chini tu. Ellen G. White, The Great Controversy, ukurasa wa 555. Kwa hila, bila kuonekana, karibu bila kutambuliwa mwanzoni, tabia zetu na haiba zetu zinabadilika kulingana na mbegu tunazopanda katika akili zetu. Panda mbegu njema, nawe utazaa matunda mema. Panda mbegu mbaya za dunia hii, nawe utazaa matunda ya ulimwengu huu. Na tabia yako, ikiwa tunapanda kuto kumjali Mungu na mambo ya kiroho na vipaumbele, tunavuna tunda la kutojali, kuridhika kiroho na kuvunjika moyo katika maisha yetu ya kiroho. Hii ndiyo sababu wale wanaofikiri vyema, ninajua kwamba siku moja mateso ya mwisho yatakuja, alama ya mnyama na kadhalika, lakini itakapotokea basi nitaanza kuishi maisha makamilifu. Wanachagua njia hatari sana. Mungu anatuita sasa kwa wakati huu kuyasalimisha maisha yetu kwake. Kadiri mtu anavyochelewa kumwitikia Roho Mtakatifu, ndivyo moyo wa mtu unavyozidi kuwa mgumu na mgumu zaidi kwa ushawishi wa Mungu na kuathiriwa zaidi kukubali na kuamini uongo wa yule mwovu. Maswali ya kujadili.
Kuna uhusiano gani kati ya kuokolewa kwa neema na kukua katika neema katika muktadha wa Ufunuo 14 fungu la 14 hadi 20 na kanuni ya mavuno? 2. Jadili vipengele muhimu kwa ajili ya ukuaji wa mimea na kuulinganisha na ukuaji wetu wa kiroho. Kuna ufanani gani? Yaani, tunaweza kujifunza nini kutokana na mimea inayokuwa tunachoweza kukitumia katika maisha yetu wenyewe? 3. Je, kuna tofauti gani ya uwezo wetu tuliopewa na Mungu wa kuchagua na utashi? Kwa nini kuelewa tofauti hii ni muhimu kwa Mkristo anayekua? 4. Kwa nini cheo mwana wa Adamu kinatia moyo katika saa ya hukumu tunapotazamia marejeo ya Kristo? Kwa nini inatia faraja kutambua kwamba mtu mwanadamu yuko huko juu akituwakilisha katika hukumu?